Dakika 90 za Lilongwe pale Malawi zimetamatika, mwenyeji Silver Strikers ya kimkanda bingwa mara 31 wa ligi kuu Tanzania bara, mbabe Young Africans, ubabe wake ukitamatika katika dakika 90 pale Malawi. Tunafahamu kwenye makaratasi wengi waliipa Young Africans nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini kilichotokea sio hiko. Young Africans kwenye namba zilikuwa zinawabeba sana. Kila mchambuzi ambaye ulikuwa ukimsikiliza wiki hii aliipa nafasi kubwa, hata wewe pia nafahamu uliipa nafasi kubwa. Lakini mpira una matokeo matatu, yani kufungwa, kushinda pamoja na kusare. Young Africans leo wamefungwa goli moja, na tulikuwa tunamzungumzia hapa mchezaji, bila shaka umemuona kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hakikwenda bure. Uchizi Vunga ameweza kuperform vizuri sana kwenye mechi ya leo, na umeona vile ambavyo amechangia timu yake kupata ushindi, dribbling kali kabisa mpaka kufika katika lango la Young Africans na kutoa pasi nzuri ikapigwa assist na wakaweza kufungwa Young Africans. Sasa hapa tunaenda kuzungumzia komenti za watu mashuhuri kwenye mitandao ya kijamii kuhusu performance ya Young Africans leo, walivyoona dakika 90 za pale Lilongwe. Performance ya Young Africans ya Romain Folz na Patrick Mabedi. Kwako umeionaje? Pia komenti yako utaniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Nimewasha maiki hii nikupe maoni ya mchambuzi Hans Rafael, kile ambacho amekizungumza baada ya mchezo wa leo. Hans Rafael kabla ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika aliandika hapa akisema kwamba Boyeli hakuwa na dakika 45 nzuri, timing yake na mikimbio yake haikuwa super hata kwa 70%. Kama kipindi cha pili ataendelea kubaki uwanjani, basi anatakiwa kufanya zaidi. Hans Rafael anasema hivyo na kuendelea kwamba kucheza timu kubwa kama Yanga unadaiwa makubwa kila siku. Inaonekana hapa performance ya Boyeli Andy haikuwa nzuri sana kama vile ambavyo labda wengi walitarajia baada ya kocha Romain Folz kumwanzisha leo Andy Bobwa Boyeli, na tunaona Prince Mpumelelo Dube alianzia nje, baadaye sabu yake akiingia Prince Mpumelelo Dube, lakini pia haikuzaa matunda. Baada ya dakika 90 tunamwona Hans Rafael amekuja kuandika tena hapa akisema kwamba kuna vitu havioni kwa Young Africans, na akitupa lawama moja kwa moja kwenye benchi la ufundi ambalo linaongozwa na mwalimu Romain Folz na Patrick Mabedi, akisema kwamba hakuna mipango, hakuna utambulisho, hakuna pressure kwenye mipira, confidence ya wachezaji imeshuka. Mbaya zaidi, wachezaji hawapewi plani B ya kubadilisha mchezo. Ukweli ni kwamba Yanga msimu huu inashinda kwa uwezo binafsi wa wachezaji mmoja mmoja, ila benchi la ufundi halina uwezo wa kuibeba hii timu. Timu inafungwa goli ambalo wapinzani wamepiga pasi 4 tu, hakukuwa na pressure ya kuzuia hiyo hatari. Yanga ya Folz iko passive sana, mpinzani akikaza kidogo mashimo yanaonekana. Mbaya zaidi, timu ikiwa na mpira huoni swaga za uthubutu, unajiuliza goli linatokea wapi? Yanga ya jana sio tena ya leo, akicheka na kuweza kunyoosha mikono kama akiweka salamu hivi Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiki ndicho ambacho anakiona siku ya leo Hans Rafael katika dakika 90. Anasema kwamba hakuna mipango, hakuna utambulisho, yani identity. Yanga inachezaje? Hakuna pressure kwenye mpira, confidence kwa wachezaji imeshuka, na kibaya zaidi hakuna plani B ya kubadilisha mchezo. Ukweli kwamba Yanga ya msimu huu inashinda kwa uwezo binafsi mchezaji mmoja mmoja, na benchi la ufundi halina uwezo kuibeba Yanga hii ambayo inaonekana hivi sasa. Timu inafungwa goli ambalo wapinzani wanapiga pasi 4, ndicho kitu ambacho anakiona Hans Rafael. Hakukuwa na pressure ya kuzuia hiyo hatari. Yanga ya Folz iko passive sana, mpinzani akikaza kidogo, yani mashimo yanakuwa yanaonekana. Maneno ya Hans Rafael. Mbaya zaidi, timu ikiwa na mpira huoni swaga za uthubutu, unajiuliza goli linatokea wapi. Akimaliza kusema Yanga ya jana sio tena ya leo. Hayo ni maneno ya Hans Rafael, kile ambacho amekiona baada ya dakika 90 za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akiwa ugenini kule nchini Malawi na akipigwa goli 1-0 pale Lilongwe. Wewe umezionaje dakika 90? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Kwa performance ya Silver Strikers vile ambavyo umeiona, nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa marudiano hapa nyumbani Tanzania? Young Africans je, atatoboa kufikia malengo yake, malengo ambayo pengine wana Young Africans waliyaona kama rahisi baada ya Engineer Hersi Said kusema kwamba malengo yetu ni kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 2025-26. Lakini kama safari inaanza kuonekana kuwa ngumu, Unayaona malengo hao yakitimia, ambayo pengine watu walikuwa wanaona mepesi na kuiona timu yao vile ambavyo imesajili, pengine wanaweza kwenda hata kucheza hatua ya robo fainali, lakini injinia yeye anasema malengo ya makundi. Je, unaona kile ambacho amekizungumza injinia kina ukubwa wake na pia kinaweza kutimia? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma, ambapo Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora. Na weekend ndio hii hapa, wanakuwa wanaandaa pool party. Kama uko maeneo mbalimbali ya Dodoma, unaweza kufika pale na rafiki zako, ndugu, jamaa, familia kwa ajili ya kuweza kuenjoy na kuweza kufurahia weekend yenu. Lakini pia kama unafika Dodoma, accommodation nzuri kabisa unaweza kuipata pale Brand Hotel, vyumba vizuri kabisa, standard kubwa, level za kimataifa. Lakini pia chakula kizuri kabisa utakipata pale Brand Hotel Dodoma, international food pamoja na African food. Wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao mbalimbali. Brand Hotel pia wanakukaribisha kwenye baa yao ya kisasa kwa ajili ya kuweza kujipatia vinywaji mbalimbali, soft drink pamoja na hard drink. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300 nikimaanisha hivyo. Hivi sasa unaweza kuwacheki kupitia Instagram @brand_hotel. Itakuwa ni mzuka sana kama ukiweza kuona Instagram page yao na page zao nyingine za mitandao ya kijamii, vile ambavyo huduma wanazitoa na uzuri wa Brand Hotel. J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana kwenye tawi letu la Tuangoma pale kwa Sako, uweze kujipatia huduma mbalimbali, huduma nzuri kabisa katika saluni yetu hiyo mpya kabisa. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa Kongowe, wakazi wa Tuangoma, basi tunakukaribisha pale Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa, kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, steamer, pedicure, manicure, lakini pia tunapamba maharusi. Unaweza kufika pale kwa maharusi wa kiume, basi watafurahi sana. Lakini huduma ambazo zinapatikana pale ndizo pia ambazo zinapatikana katika matawi yetu mengine kama Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Mimi naitwa Babu Ali, maoni yako ya msingi sana. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.